Hivyo nadhani kwamba wewe kama mwanaume ili uweze kudumu kwa muda mrefu kwenye TendoLaNdoa, uweze kurudia haraka, ni swala la kutumia dawa tu? Hapana. Kama wewe pia ni mwanaume ambaye umekuwa ukidhani hivyo, basi nakufahamisha kwamba umekuwa ukikosea, kwa sababu dawa huwa zinatumika kutibu changamoto za kiafya. Ya ndiyo, changamoto hizi za kitandani zinaweza pia kwa sehemu kubwa zinasababishwa na changamoto za kiafya, lakini sio tu changamoto za kiafya. Kuna wengine changamoto zetu hazisababishwi na changamoto za kiafya. Inawezekana wewe ni mtu ambaye lifestyle yako sio nzuri, yaani wewe ni mtu unakula vibaya, wewe ni mtu ambaye hufanyi mazoezi, wewe ni mtu ambaye una msongo wa mawazo sana, wewe ni mtu ambaye una lifestyle ambayo haisupport afya yako ya uume. Unakunywa pombe, unavuta sigara, unatumia madawa ya kulevya. Hivyo ni vitu vyote ambavyo vinaweza vikachangia kwenye kupunguza afya yako ya uume. Sasa bahati mbaya sana hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapo haviwezi vikatatuliwa kwa kunywa dawa. Ashuma wewe ni mtu ambaye hauli vizuri, unategemea kwamba utakunywa dawa kiasi kwamba ndio irekebishe ulaji wako mzuri? Hapana. Kwa hivyo sometimes ili wewe uwe mwanaume ambaye una perform vizuri kwenye TendoLaNdoa, inabidi ubadilishe lifestyle yako. Uanze kula vizuri, uanze kula vyakula ambavyo vitachochea uzalishaji wa hormones za kiume, vitachochea uzalishaji wa mbegu za kiume. Uanze kufanya mazoezi, mazoezi yatakusaidia mwili wako uzalishe hormones za kiume kwa wingi. Uanze pia kufanya miongozo ya kupunguza msongo wa mawazo, kuondoa stress, kurudisha confidence yako, kwa sababu vitu hivi havirejeshi kwa kutumia dawa. Na ndio maana wanaume wengi sana ambao tunapitia changamoto za nguvu za kiume tumeshatumia madawa lukuki, tumeshatumia madawa mengi, tumeshapoteza gharama nyingi sana kuweza kujaribu kutatua changamoto zetu, lakini bado hatujapata matokeo. Hata kama tulipata matokeo, lakini matokeo yetu hayakuwa ya kudumu. Haukupata matokeo kwa sababu aidha changamoto yako haikuwa inahitaji kutibiwa kwa dawa. Changamoto yako ilihitaji wewe urekebishe vitu vingine kabisa, sio dawa, kwa sababu dawa zinatibu changamoto za kiafya. Nikisema changamoto za kiafya namaanisha wewe ni mtu labda una ngiri, ndio unaweza ukatumia dawa. Wewe ni mtu na vidonda vya tumbo, wewe ni mtu na bawasiri, wewe ni mtu na pressure, kisukari. Hizo ndio changamoto ambazo zinatibiwa kwa dawa. Na kama changamoto yako ya nguvu za kiume inaletwa na changamoto hizo, basi ni haki yako kutumia dawa. Lakini kama changamoto yako hailetwi na changamoto hizo za kiafya, basi changamoto yako haiwezi katatuliwa kwa kutumia dawa tu, bali kwa kubadilisha lifestyle yako. Sasa kama wewe ni mwanaume ambaye pia unatamani sana kutatua changamoto yako na kwa sehemu kubwa tayari umeshatumia madawa mengi lakini haukupata nafuu yoyote au kupata matokeo yoyote, nitumie message sasa hivi, nipigie simu sasa hivi ili niweze kukupatia mbinu, niweze kukushika mkono, kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo ambayo imekuwa ikikusumbua. Zingatia sana uwe mwanaume ambaye tayari umeshatumia madawa na hujapata matokeo. Kama hujatumia madawa bado, endelea kuhangaika. Nahitaji mtu ambaye tayari ametumia madawa mengi, ameshatumia gharama nyingi, ambaye anahitaji kutokana na changamoto yake, kwa sababu niko hapa kukusaidia na msaada wako hauhitaji dawa peke yake, unahitaji ubadilishe lifestyle yako kwa ujumla. Kayani Herbs, Cure from Nature. Namba yangu ni 0655889126. Unaweza ukanipigia sasa hivi ama ukatuma message WhatsApp.